Kutokana na hali inavyoendelea nyumbani, kunatakiwa kuwe kuna somo maalum linaloitwa ususuani. Kama mzazi, anzisha somo na mtaala unaitwa ususuani. Ususuani ni nini? Ni uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Tengeneza mazingira pale nyumbani watoto wako wapate kujifunza, na waandae watoto wako kiasi kwamba mpaka ile siku umefariki, wao wanasimamia mazishi yako, wanasimamia ule msiba. Hapana kulia. Kama ni katika kwenda kuchimba kaburi, wanachimba kaburi. Kama walikuwa katika biashara, wanafunika vitabu na kufunga mahesabu, wanasema jamadari ameondoka, ngoja tukamhifadhi. Lakini unaona mzazi amefariki hivi, watoto wanalia lia, wanazimia, wanazirai. Yaani wewe umefariki na wengine wanakufuata. Kwa sababu gani? Walikuwa wako katika hali ya uzimbezimbe, huku waandaa majemedari wale. Kama vile wanajeshi. Umeshaona wanajeshi wakifiwa na wenzao jeshini wanalia? Hawalii. Wanawabeba makomando wenzao na kuendelea mbele. Fanya vikao pale nyumbani, waambie watoto wako kinaga ubaga kwamba siku moja mimi baba yenu na mama yenu hatutakuwepo. Kwa hiyo tunataka muwe thabiti kukabiliana na mitihani ya dunia. Tengeneza mazingira kama ilivyokuwa jeshini. Nasema nazungumza kitu gani? Kama ni kwenye msiba wa jirani umetokea, enda na wanako. Tena washiriki kabisa hata katika kuchimba yule mwanandani. Waingie ndani. Si tunakuwa tunajua kupiga chepeo. Unapiga chepeo, unamhifadhi jamadari aliyeondoka. Sasa unakuwa kijana hujawahi hata kuingia kuchimba mwanandani. Lazima ujifunze, ujue kwamba lolote linaweza kumpata mja na kuwaandaa watoto wako vile vile. Kama mzazi umefanikiwa, utaona hata ukibadilisha chakula bado watoto wako wana shukurani, wanakila kile chakula. Ukiwapa ugali tembele wanakula. Ukipika ugali na mgaagaa wanakula, na mgagani wanakula. Ukipika kande wanakula. Hawakuzirii chakula wakakiacha mezani. Ndio wazazi wetu walichofanya. Sasa hivi kijana miaka 11 hajui kitu kingine isipokuwa kuzungumza Kiingereza. Hajui hata sauti ya maji yakiwa yanamwagika aseme aondoke akaifunge ile koki. Kwa sababu gani? Kuna house girl, kuna house boy. Hawezi hata kuona nyasi zimekua, hawezi kuona kuna uchafu aseme aokote. Watoto wanajua tu Kiingereza siku hizi, hawajui kitu kingine chochote. Tumetengeneza taifa la watu laini sana. Sasa lazima somo hili wote tushirikiane, tulianzishe, laitwa ususuani, somo la uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Siku moja unawaambia watoto wako, leo nimekosa fedha wanangu, na unakuwa tu mnakunywa chai hivi kama usiku watu wakalale. Unasema ana watoto wangu siwezi kuwatesa mimi. Hauwatesi, unawatengenezea misuli. Enda hata siku moja shuleni kaongee na mkuu wa shule na watoto wako wakisikiliza kwamba umekosa ada, na utadunduliza dunduliza upeleke hata kama una fedha bwana, ili wajue katika dunia kuna kukosa. Kuna kukosa. Hilo somo laitwa ususuani. Tengeneza hilo somo, utanishukuru baadaye. Wabadu wakatabau fakira na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Kijana miaka 11 hajui kuamka mwenyewe, hajui kufua nguo zake, anaamshwa. Huyu ataishi dunia gani hiyo? Wabadu wakatabau fakira na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam.